Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watoto. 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 Karibuni tujifunze pamoja. Tutaimba wimbo mmoja tunapoenda kuanza kipindi chetu. Karibu kwa wimbo.
Mlango wa rehema karibu kufungwa, Yesu awaita watoto wake, mlio dhambini, Yesu awangoja, tumeshinda. Mlango wa rehema karibu kufungwa, Yesu awaita watoto wake, mlio dhambini, Yesu awangoja, tumeshinda. Omba, omba, omba kwa Bwana. Mpinge, mpinge, mpinge muovu, mpaka tuingie Yerusalemu. Tumeshinda. Omba, omba, omba kwa Bwana. Mpinge, mpinge, mpinge muovu, mpaka tuingie Yerusalemu. Tumeshinda. Usisite site katika dhambini, Yesu awaita watoto wake, mlio dhambini, Yesu awangoja, tumeshinda. Usisite site katika dhambini, Yesu awaita watoto wake, mlio dhambini, Yesu awangoja, tumeshinda. Omba, omba, omba kwa Bwana. Mpinge, mpinge, mpinge muovu, mpaka tuingie Yerusalemu. Tumeshinda. Omba, omba, omba kwa Bwana. Mpinge, mpinge, mpinge muovu, mpaka tuingie Yerusalemu. Tumeshinda. Omba, omba, omba kwa Bwana. Mpinge, mpinge, mpinge muovu, mpaka tuingie Yerusalemu. Tumeshinda.
Agatha lived in a small rural village with her parents and elder brother John.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto.
Amina. Amina.
Hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Nani anaumwa? Nani anaumwa tumuombee? Unaumwa nini? Haumwi, anatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba tunapoanza kipindi chetu. Nani anatuombea? Unatuombea? Omba.
Fumbe macho tuombe.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa majeshi, asante kwa saa hii tulipo tunafunga kipindi chetu ndo tunaendelea. Amen.
Amina. Watoto, somo la leo linasema Yesu huokoa. Yesu, Yesu. Somo la leo linasema Yesu huokoa, na fungu letu linatoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 na mstari wa 25 unasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Yesu huokoa. Yesu. Somo letu la leo litaturejesha katika somo la jana kuhusu kumtegemea nani?
Mungu, Mungu,
Kuhusu kumtegemea nani? Kuhusu kumtegemea Mungu. Katika maisha yetu kama watoto tunatakiwa kumtegemea nani?
Mungu.
Katika Biblia kuna kisa cha msichana mmoja. Kisa cha nani?
Msichana mmoja.
Huyu msichana mmoja alitambua kwamba Yesu peke yake ndiye anaweza kufanyaje? Anaweza kumuokoa. Huyu msichana alikuwa anaitwa Esther. Alikuwa anaitwa nani?
Esther.
Esther alikuwa na mjomba wake anaitwa Mordekai. Anaitwa nani?
Mordekai.
Lakini Esther alikuwa ni malkia katika nchi ya nchi gani? Katika nchi gani? Nani anajua? Alikuwa malkia katika nchi ya Babeli. Esther alikuwa nani? Malkia. Lakini Mordekai yeye alikuwa akikaa mlangoni katika lango la kifalme. Lango la nani?
Kifalme.
Na kulikuwa na mtu mmoja ambaye yeye alikuwa ni mtu mkubwa sana katika nchi ya Babeli. Katika nchi ya nini?
Babeli.
Huyo mtu aliitwa Hamani. Yeye Hamani aliambiwa na mfalme kwamba kila mtu atakayepishana na Hamani mahali popote lazima afanyaje? Amsujudie. Lazima afanyaje? Lakini Mordekai yeye alikataa kwa sababu alijua kwamba anayetakiwa kusujudiwa ni Mungu peke yake.
Amsujudie.
Kwa alikuwa akikutana na Hamani, yeye alikuwa hamsujudii. Yeye alikuwa afanyaje? Hamsujudii. Anampita tu, wanapishana. Hamani akakasirika sana, akaenda kumshtaki kwa mfalme. Akasema, mfalme, kuna mtu mmoja huwa anakaa pale langoni, katika lango la kifalme. Yeye hataki kufuata sheria za nchi yetu, maana hataki kunisujudia. Kwa hiyo mfalme akatoa amri kwamba Mordekai pamoja na ndugu zake wote lazima wafanyaje? Wauawe. Lakini ukumbuke kwamba Mordekai alikuwa ni mjomba wa nani? Alikuwa ni mjomba wa nani?
Wa Esther.
Mordekai alikuwa ni mjomba wa Esther. Kwa maana hiyo, kwa kauli ile ya mfalme na Esther pia ambaye ni malkia alitakiwa afanyaje? Auawe, kwa sababu Mordekai alikataa kumuinamia Hamani. Sasa zile taarifa Esther yeye alikuwa hana. Wakamletea watu habari, wakasema mfalme amesaini kabisa, amesema Wayahudi wote, maana Esther na mjomba wake walikuwa Wayahudi, wanatakiwa wauawe. Kwa nini hawataki kumsujudia nani? Kumsujudia Hamani. Esther akahuzunika sana, akahuzunika
Sana.
akasema, nitafanyaje sasa? Mbona kama siwezi kulitenda hili jambo peke yangu? Akamwambia, nendeni mkamwambie Mordekai, mimi siwezi kulifanya hili, siwezi nikawaokoa ninyi na hii sheria ya mauti yenu. Alipopelekewa habari mjomba wake akamwambia Esther, wewe peke yako unayeweza kuwaokoa ndugu zako. Unayeweza kuwaokoa kina nani? Ndugu zako. Unajua Esther alifanyaje? Nani anaweza kutuambia Esther alifanya nini? Maana hakuna mtu ambaye angeweza kuwaokoa Wayahudi wasiuawe, lakini Esther peke yake alionekana anaweza. Kwa nini? Au Esther alifanyaje unahisi?
Esther aliandaa karamu.
Esther aliandaa karamu. Sawa, jibu zuri. Lakini kabla ya hapo, Esther alienda kwa mfalme akamwambia kuna sheria imetoka ambapo inataka mimi na ndugu zangu wote tuuawe, na ndugu zangu wote tuuawe.
Wawe.
Mfalme akahuzunika sana, maana alimpenda Esther. Akasema hapana, haitakuwa hivi, haitakuwa haitakuwa.
Hivi
Ni nani aliyefanya hivi? Akawa anauliza. Ndipo wakaandaa karamu. Wakaandaa nini?
karamu.
Lakini kabla ya hapo, Esther alifanya kitu kimoja kizuri sana ambacho huwa tunajifunza kila siku. Aliomba. Esther alifanyaje? Maana yeye peke yake asingeweza kuwafikia wale watu akawaambia kwamba wawasamehe, lakini alimfuata yule ambaye angeweza kuwaokoa na mkono ule wa mauti, akapiga magoti akaomba, na mjomba wake Mordekai na yeye akaomba.
Aliomba.
Lakini watu wote na ndugu zao wote walifanyaje? Waliomba, walifunga na kuomba, wakamlilia Mungu akawasikia. Unataka kujua nini kilitokea? Kilitokea nini? Haufahamu. Kilichotokea ni hichi: ile adhabu ilitenguliwa na ikarudi kwa yule aliyefanya nini? Aliyefanya njama. Ikabidi Hamani na familia yake yote ndio wauawe katika wakati ule ule ambao walisema kwamba Mordekai na ndugu zake watauawa. Kwa hiyo kisa hiki cha Esther, watoto wazuri, kinatufundisha kwamba Yesu huokoa. Tunapoomba kwa jina la Yesu tunaokolewa, maana hakuna mwingine anayeweza kutuokoa isipokuwa Yesu peke yake. Isipokuwa nani? Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa. Esther alilifahamu hili, akajikabidhi kwa Yesu, akamwambia Yesu, naomba unisaidie, maana mimi sitaweza na ndugu zangu wote hatuwezi peke yetu, ila wewe unaweza kutuokoa. Na Esther na mjomba wake Mordekai na ndugu zao wote wakamshangilia Mungu kwa vile alivyowatendea wema, kwa vile alivyofanyaje? Alivyowatendea wema. Kisa chetu kizuri kinaishia hapo na somo letu linaelekea mwisho. Natamani kuuliza maswali. Mwalimu Tumaini,
Naam,
zawadi zipo
za kumwaga sana sana,
nyingi kabisa. Kila mtu hapa akijibu swali anaweza kupata.
anapata.
Basi nimkaribishe Mwalimu Josia atuulize maswali. Tunauliza maswali.
Watoto watoto. Naam, tumejifunza somo zuri lililokuwa linamhusu nani? Somo letu lilikuwa linamhusu nani?
Lete linamhusu nani?
Amina sana.
Tumpe amina.
Amina.
Mwingine huyo hapa
Esther.
amepata, tumpe amina.
Amina. Mwalimu amepata, amesema kisa cha leo kinamhusu Esther.
Esther.
Ni kweli au uongo? Ni kweli.
Haya. Na Esther alikuwa mjomba wake, na Esther alikuwa anaitwa nani?
Ima.
Nani?
Ima.
Ima.
Amina sana.
Mwingine?
Mordekai.
Mordekai.
Amina, amina. Amepata.
Mpe.
Mpatie zawadi.
Haya, swali lingine. Swali lingine, somo letu lilikuwa linasemaje?
Somo letu lilikuwa linasemaje?
Yesu atuokoa.
Yesu atuokoa. Ni kweli?
Yuko karibu na jibu mwalimu, ila hajapatia.
Wakupatia.
Yesu atuponya.
Yesu atuponya. Ni kweli mwalimu?
Kama hivi, lakini sio.
Hapa
Jina la Yesu huokoa.
jina la Yesu huokoa. Amepata?
Amepata. Apewe zawadi kubwa kabisa. Jina la Yesu.
Huokoa.
Jina la Yesu.
Huokoa.
Jina la Yesu huokoa.
Na swali la mwisho, Esther alitumia njia gani kwa ajili ya kufanyaje? Walitakiwa wauawe. Walitumia njia gani?
Kumuomba Mungu.
Kumuomba Mungu.
Esther alimuomba Mungu.
Na ndugu zake na Esther pamoja na mjomba wake walifanyaje na pamoja na Esther?
Walifunga na kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Patia zawadi. Na swali la mwisho kabisa nimependekezewa na mwalimu. Fungu letu la kukariri lilikuwa linatoka kitabu gani?
Labda ninyoshe mimi.
Haya.
Linatoka kitabu cha Zaburi 1 mstari wa 10. Nimepata mwalimu, si ndio?
Ngoja tuwaulize.
Hapana.
Amepata? Amepata, amekosa? Amepata, amekosa? Anayesema amepata hebu nyosha mkono. Anayesema amekosa? Hebu tuambieni majibu.
Waebrania 7 mstari wa 25.
Amina sana.
Kwa hiyo mwalimu umekosa.
Mwalimu amekosa.
Mwalimu uchukue zawadi.
Mpatie zawadi. Watoto, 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 watoto,
Wa Yesu.
watoto.
Wa Yesu.
Wa Yesu. Kipindi cha leo, ambaye amefurahia kipindi cha leo, ambaye amejifunza kitu. Najua tutaulizana kesho. Kesho nitawauliza watu, mtakuta wamesahau. Mkumbuke masomo tunaojifunza. Tunasikizana watoto wazuri. Tunaenda kufunga kipindi chetu na Mungu awabariki sana. Nataka mmoja atakayetuombea. Karibu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa majeshi, naomba linde ninapoenda kumaliza kipindi hiki hata kwa saa hii. Amen. Amen.
Amina. Mungu awabariki watoto.
Kakaeni kwenye viti mtulie.
Kiomboi 2025. Wana mkutano Kiomboi 2025.
Tumaini wakati wa mwisho.
Tumaini wakati wa mwisho.
Kiomboi 2025.
Naam, na kwa namna hiyo tunazidi kubarikiwa. Somo lililopita mbele yetu ni somo la watoto, na kipindi kilichoko mbele yetu si kingine, ni kipindi cha maombi. Na kwa namna hiyo niwalike wote, wakubwa kwa wadogo, katika kipindi hiki, na kinaletwa kwako naye Mchungaji Petro Elias. Tuendelee kubarikiwa.